Bwana, Bwana tunakuinua wewe Bwana, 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 yeah. Lina nguvu, lina nguvu, lina nguvu, lina nguvu, hey, lina nguvu, lina nguvu, lapita majina yote, lina nguvu, jina la Yesu lina nguvu, hey. Lina nguvu, hey, lapita majina yote. Laokoa, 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 hey, laokoa, laokoa, lapita majina yote, laokoa, jina la Yesu, jina la Yesu, jina la Yesu, jina la Yesu, hey, lapita majina yote. Linaponya, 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 hey, linaponya, linaponya, lapita majina yote, linaponya, linaponya, jina la Yesu, jina la Yesu, linaponya, jina la Yesu, jina la Yesu, majina yote.
Mathayo 28:16 mpaka 20 anasema, na wale wanafunzi 11 wakaenda Galilaya mpaka mlima ule aliowaagizia Yesu. Nao walipomwona walimsujudia, lakini baadhi yao waliona shaka. Yesu akaja kwao akasema nao akawaambia, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, na kuwafundisha kuyashika yote niliyowaamuru ninyi. Na tazama, mimi nipo pamoja nanyi siku zote hata ukamilifu wa dahari. Amen. Naomba ukae katika uwepo wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Tunapewa wazo kuu linalosema wabatizwao ni warithi wa uzima wa milele. Ndilo wazo kuu la wiki hii. Wabatizwao ni warithi wa uzima wa milele. Na mimi nikitafakari tangu nilikopita huko, niliona jinsi ambavyo neno la ubatizo limesumbua watu, na hili limezaa madhehebu mengi. Ubatizo tu limezaa madhehebu mengi. Na katika kupita huko na kuhubiri, mchungaji mmoja wa Kipentekoste akasikia nikihubiri, akavaa ujasiri na ndugu yake mmoja akaja nyumbani. Kumbe amenisikiliza siku nyingi, mara nyingi. Akaambia, nimekusikiliza sana kwenye misiba, mahali unapohubiri, wewe umeokoka kabisa, kasoro kitu kimoja tu, ubatizo wa haki yote. Yaani ungekubali tu ubatizo wa haki yote, ambayo kwake ubatizo wa haki yote ni ubatizo wa maji mengi, yaani mimi ningeenda mbinguni direct. Kwa hiyo akakaa pale nyumbani na mama anapika chai, tulikuwa huko Siha. Kwa hiyo akanifundisha ubatizo na mimi nikajifanya mjinga tu wa namna fulani. Akafundisha, unajua tena ujasiri wa kumshuhudia mchungaji lazima uvae ujasiri kweli. Vaa ujasiri, na mwenzake anaendelea kusupport vizuri. Haya, na mimi nikamwambia kama mmemaliza na mimi niwafundishe ninavyofahamu ubatizo. Nikaanza mdogo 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 mdogo, naongeza accelerator na accelerate pole pole. Waliondoka bila kuniaga. Bwana asifiwe.
Na nikagundua washarika wengi wanasumbuliwa na wengi wameondoka, walikuwa wameondoka pale usharikani kwa sababu ya ubatizo. Na mimi nikaamua kuingia kufundisha sasa ubatizo. Na nilipofundisha ubatizo, waliposhuhudiwa wao wakawa walimu wa kuwafundisha na hao walimu wa Kipentekoste wanaokuja kuwaita kwa ajili ya ubatizo. Bwana asifiwe. Ninapofundisha ubatizo, sipingi ubatizo wa maji mengi na kuusifia ubatizo wa maji kidogo. Napinga kitu mtu anachosema kama hujabatizwa kwa maji mengi wewe hujaokoka bado. Nafikiri hata hapa kuna ambao mmesumbuliwa na wengine mmebatizwa, mmeenda mmerudi, najua. Sasa leo tujifunze ubatizo. Amen. Tutakuwa kama semina ndogo ya ubatizo. Na kama watu wanasumbuliwa hivi, ni vizuri tufundishe na mwishoni tuweke kama una swali. Amen. Walutheri wametoa hofu nyingi juu ya ubatizo wao. Kwanza ubatizo wa maji kidogo tunaobatiza, lakini wametiwa hofu ubatizo wa watoto wadogo. Na hawa watu wamekimbizwa huko na huko kwamba ninyi mngebatizwa ubatizo wa maji mengi mngekuwa mmeokoka. Mngebatizwa mkiwa watu wazima mngekuwa mmeokoka. Na leo hebu tutazame maana ya ubatizo. Tutakuwa na vipengele kama 8, sijui kama tutamaliza. Tuangalie maana ya neno ubatizo, tulitafute kutoka Agano la Kale. Jambo la pili ni ubatizo katika Agano la Kale, ubatizo wa maji. Tutaangalia ubatizo wa Yohana, tutaangalia ubatizo wa Yesu Kristo na lile neno nililopigwa nalo, ubatizo wa haki yote. Tutaangalia ubatizo wa mitume kama muda utaruhusu, ubatizo wa Roho Mtakatifu. Tutaangalia ubatizo kama chombo cha neema. Bwana asifiwe. Hebu tuanze na maana ya ubatizo, tutafute asili yake, alafu tunapokwenda kwenye ubatizo wetu nitawauliza kama umebatizwa au la. Neno ubatizo limetokana na lugha mbili za asili zilizoandika Biblia. Lugha ya kwanza ni Kiebrania, ndicho kilichoandika Biblia Agano la Kale. Na lugha ya pili ni ya Kiyunani au ya Kigiriki. Kiebrania ubatizo unaitwa Kadesh, na Kigiriki ubatizo utaitwa baptisma. Haya maneno mawili yana maana hii, na hapa ushike vizuri. Yana maana ya safisha, osha, takasa, zamisha, kwa maana ya kufanya safi, chovya. Hayo ndiyo maana ya maneno hayo mawili, Kadesh na baptisma. Maana yake ni safisha, osha, takasa, zamisha kwa maana ya kufanya safi, chovya kwa maana ya kutakasa. Kusudi la haya yote ni kufanya safi, kufanya takatifu. Amen. Na Yesu katika Yohana 3:3-5 anasema mtu asipozaliwa kwa maji na kwa Roho hawezi kuona ufalme, hawezi kuona ufalme. Nafikiri ushike kwanza hiyo maana ya ubatizo, tusonge mbele. Lakini wakati Yesu anaposema mtu asipozaliwa kwa maji na kwa Roho, hakusema mkao utakaokaa iwe ndio umebatizwa. Hakusema uzame mtoni unyunyuziwe maji. Yeye alisema mtu asipobatizwa kwa maji na kwa Roho hawezi kuingia ufalme wa Mungu. Kwa hiyo katika ubatizo kila kundi limejitafutia namna yake ya kuona wao wamebatizwa. Kuna kundi linalobatiza kwa kutumia kikombe, anakumiminia kwenye kichwa chako, amekubatiza. Kuna kundi, mfano tutaangalia la Yohana, la kurusha maji. Ikiwa watu ni wengi, kama hapa wengi mkiniambia niwabatize wote leo, nikawaambia njooni, pangeni mstari, njooni hapa, mimi nachota maji narusha tu, yakisha kupata umebatizwa. Makundi mengine yakakaa hivyo. Makundi mengine yaliyokuwa na nafasi nzuri ya mto walienda mtoni, wakabatizwa mtoni. Mradi maana ni ile ile, osha, takasa, fanya safi kwa ajili ya kuleta utakatifu. Bwana asifiwe. Mpaka hapo kuna kitu chochote umekishika katika kubatizwa tu? Ubatizo tu wa maji ndio tunautafuta.
Hebu tuangalie kwa jambo hilo hilo katika Agano la Kale. Mtu alifanywaje mtakatifu? Alitakaswaje? Alioshwaje? Mungu akamkubali. Katika Agano la Kale Mungu aliagiza ubatizo mwenyewe ili kuosha dhambi. Hebu sema kuosha dhambi. Na kazi moja ya ubatizo ni kuosha dhambi. Na Mungu anaagiza namna ya kuosha dhambi kwa maji katika Agano la Kale, kutakasa. Lakini lugha ya Kigiriki haikutumika wakati ule wa Agano la Kale. Neno lilotumika sasa kule ni ile kideshi ya kwetu, ambayo ni takasa, safisha, fanya safi, nyunyiza kwa namna ile ile ya kutakasa. Kwa hiyo katika Ezekieli, na hapa naomba tusome Ezekieli 36 25 29. Naomba mtu mmoja apelekewe maiki haraka. Nataka ukitoka hapa mtu akikuambia habari ya ubatizo wa maji mengi umwambie njoo nikufundishe na mimi. Maji, tutembee na ile maana ya ubatizo. Endelea.
Nanyi mtakuwa safi.
Ukisha nyunyuziwa hayo maji utakuwa safi. Endelea.
Nami nitawapa ninyi moyo mpya,
Ataweka baada ya kunyunyiza hayo maji atawapa moyo mpya. Twende pamoja washarika, endelea.
nami nitatia roho mpya ndani yenu,
Atatia roho mpya au roho wake ndani yetu, ndio.
nami nitatoa moyo wa jiwe uliomo ndani ya miili yenu, ya mwili wenu,
Atatoa moyo wa jiwe ndani. Usisahau ni baada ya kunyunyuziwa nini? Maji safi. Endelea.
nami nitawapa moyo wa nyama.
Ndio.
Nami nitatia roho yangu ndani yenu na kuwatia roho na kuwanyweshea na kuwaendesha katika sheria zangu,
Ndio. Baada ya kunyunyuziwa atawaendesha katika sheria zake. Endelea.
nanyi mtazishika hukumu zangu na kuzitenda.
Ndio. Ndio.
Nanyi mtakaa katika nchi ile niliyowapa baba zenu.
Amen. Inatosha. Umefika 29?
Bado, bado.
29 tayari. Endelea.
Nanyi mtakaa katika nchi ile aliyowapa baba zenu, nanyi mtakuwa watu wangu, nami nitakuwa Mungu wenu.
Ndio.
Nami nitawaokoeni na uchafu wenu wote.
Tawaokoeni na uchafu wenu wote. Ndio.
Nitaita ngano na kuiongeza, wala sita.
Sitaki uende huko. Nahitaji pale utakaso katika Agano la Kale. Mungu anasema atawanyunyuzia maji safi na wao watakuwa safi. Kwa kunyunyuziwa anasema atawatakasa na uchafu wenu wote na vinyago vyenu vyote. Amesema nini? Atafanya nini? Atatunyunyuzia. Kwa hiyo tunaanza Agano la Kale namna ilivyokuwa kutakasa, kufanya safi, kufanya takatifu. Mungu anasema habari hiyo ya kunyunyiza. Anasema akishanyunyiza maji hayo yatawatakasa. Hapo kunyunyiza ni kuzamisha. Situende pamoja. Kunyunyiza ni kuzamisha? Hapana. Kwa hiyo umeshapata pointi moja tu, ubatizo wa maji kidogo tunaotakasa. Na hayo mengine aliyosema atatia na roho yake ndani yao. Haya yote yatatendeka baada ya kunyunyuziwa maji yatakasayo. Takuwa mtakatifu, takuwa umetakasika na vinyago vyao. Kwa hiyo ubatizo tunaobatiza, maana yake kwa msingi wa neno hilo ni kazi ya Mungu imeanza ndani ya mbatizwa. Kazi ya Mungu imeanza ndani ya mbatizwa na yeye Mungu anaisimamia mwenyewe. Maana hapo amesema mkisha nyunyuziwa hayo maji nitawaendesha katika sheria yangu. Amen. Tuko pamoja? Gorofani tuko pamoja, tupungiane. Amen. Tunajifunza ubatizo ambao kuna watu wanatusumbua. Sasa hebu tuangalie ubatizo wa Yohana baada ya ubatizo katika Agano la Kale. Ubatizo wa Yohana uko kati ya ubatizo wa Agano la Kale na Agano Jipya. Na ubatizo wa Yohana ulikuwa wa toba iletayo ondoleo la dhambi, sio ubatizo wa Kikristo. Na Yohana alifanyaje? Neno linasema Yohana alifanya kazi sehemu mbalimbali katika Israeli, ila nyikani pametajwa zaidi. Watu wengi walimwendea na kusikiliza na kubatizwa. Ukisoma Mathayo 3:5-7 anasema wakamwendea Uyahudi wote, Yerusalemu wote, Samaria na kando kando ya Yordani. Na walipomwendea, alichofanya Yohana baada ya kuwahubiria, alichota maji na kuwarushia.
Walipokuwa wachache aliwaingiza kwenye mto akiwa Yordan. Bwana asifiwe. Kwa hiyo tunaendelea kuondoa dhana kwamba wewe umeokoka lakini kasoro ubatizo wa haki yote. Maana yake wanadhani ubatizo wa maji mengi. Mathayo 3:5-7 utapata haya. Yordan walipomwendea aliwarushia maji, tena kwa makundi. Kama nilivyosema, makundi angeweza kuja hapa mbele na mimi ninarusha maji, tone likikupata umebatizwa. Kilichomfanya Yohana aende nyikani ni kwamba wakati huo haikuwepo ruhusa kutumia hekalu lililokuwa mali ya taifa, na hivyo alibatiza maeneo yaliyoitwa Onioni, maana yake nyumbani kwao, milimani. Naomba usome Yohana 3:23. Alibatiza eneo linaitwa Ainoni, ambako ni nyumbani kwao, milimani. Wazo hapa ningeuliza, milimani unaweza ukapata mto? Washarika, Bwana asifiwe. Mlimani juu unaweza ukapata mto? Hapana. Ukitaka usome hiyo Yohana 3:23. Ukiweza kuandika ukasome nyumbani itakusaidia. Kwa hiyo si lazima kusema kila mahali Yohana alizamisha alipobatiza. Yohana hakukaza kwa habari ya maji mengi au maji kidogo. Alikaza kutubu na kugeuka na kumshuhudia Yesu Kristo. Marko 1:8. Naomba hii tusome. Marko 1:8 na Luka 3:16. Aliyepata apewe maiki kwa haraka. Ni semina kidogo ya ubatizo. Marko 1:8 alafu Luka 3:16. Aliyepata Marko asome 1:8. Amen. Mpeni maiki watu wa gorofani wasikie. Suirushe kwa hapo tu mzee. Hizi dakika zimepotea hizi.
Bwana Yesu asifiwe sana. Marko 1 mstari ule wa 8, Biblia inasema, mimi nawabatiza kwa maji, bali yeye atawabatiza kwa Roho Mtakatifu.
Amen.
Amen.
Bwana asifiwe. Mimi nawabatiza kwa maji, bali ajaye atawabatiza kwa Roho Mtakatifu. Na anakaza kwenye Luka 3:16. Kweli mimi nawabatiza kwa maji, bali yeye atawabatiza kwa Roho Mtakatifu na kwa moto. Sasa hapo nazaliwa ubatizo mwingine wa moto. Hebu tuone huo wa moto, Luka 3:16. Ili nikianza kushika huo mstari wa moto, nikiwasha moto hapa nisema haya tubatizwe, pita hapo kwenye moto chap, ukitokea huku umebatizwa. Huu sijajua kwa nini hawajataka kuutumia.
Bwana Yesu asifiwe.
Haya, karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Luka mlango wa 3 mstari ule wa 16, nasoma kama ilivyoandikwa kwa msaada wa Bwana.
Ndio. Amen.
Yohana alijibu akawaambia wote, kweli mimi nawabatiza kwa maji, lakini yuaja mtu mwenye nguvu kuliko mimi, ambaye mimi sistahili kuilegeza gidamu ya viatu vyake. Yeye atawabatiza kwa Roho Mtakatifu na kwa moto. Amen.
Atawabatiza kwa Roho Mtakatifu na kwa moto. Kwa nini huu wa moto hawajauchukua? Ili tuwashe moto hapa tuseme tunabatiza sasa katika jina la Yesu, pita hapo kwenye moto, moto mkubwa wa kutosha. Huu kwa nini haujabatizwa? Tunataka kutafuta uongo na ukweli unaosemwa katika ubatizo. Kama unafuata Biblia na huo wa moto, tuwashie moto hapo pia ubatize watu. Huo ni ubatizo wa Yohana. Ubatizo wa Yohana ulienda mpaka ukambatiza Yesu. Na usipotee, Yesu anabatizwa ubatizo wa wenye dhambi. Amen. Anabatizwa ubatizo wa asiye na nini? Na dhambi. Jamani, tuko pamoja? Nisiongee tu kitu ambacho siko pamoja na watu hapa. Yesu alibatizwa ubatizo wa Yohana, ambayo Yohana anabatizwa ubatizo wa wenye dhambi, ubatizo wa toba iletayo ondoleo la dhambi. Wakati Yesu anakuja kubatizwa, Yohana anatambua ya kwamba Yesu hana dhambi. Yeye anabatiza wenye dhambi.
Maana tumejifunza kutoka Agano la Kale, nitawanyunyuzia wenye dhambi maji na wao watakuwa nini? Safi. Yesu anakuja kwenye ubatizo wa wenye dhambi akiwa hana dhambi. Yohana anamwambia mimi sikubatizi ng'o kwa sababu wewe huna dhambi. Naomba usome Mathayo 3:13-17. Tunatafuta mambo mawili: ubatizo wa Yesu Kristo, alibatizwaje, na hapo hapo tunajumlisha ubatizo wa haki yote. Karibu Mathayo 3:13 mpaka 17 kwa haraka, aliyepata wasomaji wa Biblia.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mathayo 3:16 hadi 17.
Ndio.
Nasoma kwa msaada wa Yesu.
Amen.
Yohana alijibu akawaambia wote, kweli mimi nawabatiza kwa maji, lakini yuaja mtu mwenye nguvu kuliko mimi, ambaye mimi sistahili kueleza gidamu ya viatu vyake. Yeye atawabatiza kwa Roho Mtakatifu na kwa moto.
Amen.
17. Ambaye pepeo lake li mkononi mwake, naye atausafisha sana uwanda wake na kuikusanya ngano ghalani mwake, bali makapi atayateketeza kwa moto usiozimika.
Li mkononi mwake.
Amen.
Amen. Tunapata pia ubatizo wa maji na moto. Amen. Yohana alikataa kumbatiza Yesu kwa sababu yeye anabatiza wenye dhambi, anawatakasa kupitia maji. Yesu anakuja ili abatizwe na Yohana, Yohana anakataa. Hebu mwambie jirani, Yohana anakataa. Kwa sababu Yesu ana dhambi za kutubu. Yeye ndiye atawabatiza kwa Roho Mtakatifu na kwa maji. Yesu ndiye atakayebatiza, sio Yohana ambatize Yesu. Lakini Yohana anapokataa, Yesu anamwambia kubali hivi sasa, kwa kuwa ndivyo inavyonipasa kutimiza haki yote. Haki yote ya Yesu anayosema hapa nini? Ni haki ya kubatizwa ubatizo wa wenye dhambi. Hebu sema alikubali kubatizwa ubatizo wa wenye dhambi. Yesu anabatizwa ubatizo wa wenye dhambi akiwa hana dhambi, akizichukua dhambi zangu na za kwako, akiziungama mbele za Mungu ili anipate mimi na wewe. Hii ndio haki yote anayosema Yesu. Haki yote ni ya Yesu kufanyika dhambi, atimize haki ya kuwa mdhambi kama wanaobatizwa wenye dhambi, ili akiri dhambi za wenye dhambi. Mimi sijui kama kuna mtu mmoja amenielewa. Haleluya. Kwa hiyo ukiambia ubatizo wa haki yote ni wa kuzamishwa, mwambie njoo kaa chini nikufundishe. Na hapa tusome Mathayo 3:13, na Mungu azichukuae dhambi za ulimwengu. Kabla ya ubatizo Yohana hakumfahamu hivyo. Baada ya ubatizo na tafsiri yake anajua Yesu anachukua dhambi za ulimwengu wote. Kwa Yesu alibatizwa na kuungama dhambi zangu na zako. Kazi yangu ni moja, ni kumwamini huyo Yesu na kumtegemea na kumtumikia. Bwana asifiwe. Asifiwe sana. Na Mungu anaachilia Roho Mtakatifu juu yake, na tena anajifunua kwake kwa sauti. Anasema, huyu ni mwanangu mpendwa wangu, msikieni yeye. Sasa turukeruke kidogo kwa ajili ya muda, tutajifunza siku nyingine. Ubatizo katika Agano Jipya ni ubatizo wa Kikristo, ndio huu wa kwetu sasa. Na ubatizo huu ndio huu tuliosoma neno hili. Yesu anasema nimepewa mamlaka yote mbinguni na wapi? Na duniani. Alafu akasema basi na mimi na delegate hiyo mamlaka kwenu, nendeni ulimwenguni mote mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Hiyo ni mamlaka Yesu anaiachilia kwa wanafunzi. Na kuna kitu tunaita chain of succession. Tumeendelea kurithi ubatizo waliofanya wanafunzi mpaka leo. Ukisoma Matendo 2:1-40 mpaka 42 utayakuta maneno mengi ya wanafunzi waliofanya kubatizwa. Wengine wanasema tutendeje ndugu zetu? Kaambia mnendeni mkabatizwe kwa jina la Mungu wa Utatu, maana hapa ndipo Mungu wa Utatu anatokea. Ule wa Yohana yeye anabatiza ubatizo wa kuondoa dhambi tu, watu waliotubu. Na anasema ni kwa jina la Utatu. Sasa kuna madhehebu yanasema Mungu tu, hawamtambui Yesu. Kuna watu wanasema Yesu tu, Habari ya Mungu anaweka pembeni. Sijui anabatizaje wakati Yesu anasema mbatize kwa jina la Baba na Mwana na la Roho Takatifu. Haya, jambo la pili tunajibu swali kwa watoto wadogo. Hii tusome. Baada ya watu kunyunyuziwa maji, naomba mtu asome Matendo 2:39. Lakini aanze mstari wa kwanza na wa pili, alafu aruke asome wa 39. Tunataka tujifunze kabisa, sio kuhubiri, tujifunze kabisa. Ili ukitiwa mashaka na ubatizo wako mwambie njoo kaa nikusaidie. Aliyepata tafadhali kwa haraka.
Nasema kwa msaada wa Bwana.
Amen.
Matendo mlango wa pili mstari ule wa kwanza hadi ule wa pili. Hata ilipotimia siku ya Pentekoste, walikuwako wote mahali pamoja.
Ndio. Ndio.
Kukaja ghafla toka mbinguni uvumi kwa uvumi wa upepo wa nguvu ukienda kasi.
Hapa natafuta neno moja. Hawa wanafunzi wamejifungia ndani wote, si ndio? Wako ndani, wako hekaluni sasa. Wamejifungia. Haya, sogea mstari ule wa 39.
Mstari ule wa 39.
Ndio.
Kwa kuwa ahadi hii ni kwa ajili yenu na kwa watoto wenu na kwa watu wote walio mbali na wote walioitwa na Bwana Mungu wetu wamjie.
Kwa kuwa ahadi hii ni kwa ajili ya nani? Si tuseme jamani. Kwa ajili yenu na kwa nani? Na kwa watoto wenu na kwa wote watakaoitwa na Bwana kutoka mbali. Mtoto ametengwa kwenye ubatizo. Jamani, mtoto ametengwa kwenye ubatizo? Hapana. Aya, niwaulize swali. Lini tunakuwa watu wazima mbele ya Mungu? Si watoto tena. Yaani sasa mimi mchungaji niseme mimi ni mtu mzima mbele za Mungu. Ni lini tunakuwa wazima mbele za Mungu? Hamna. Siku zote Biblia inasema sisi ni watoto wa Mungu. Umri gani ndio unakuwa mwisho, unakuwa mtu mzima mbele ya Mungu? Ni maneno ya kawaida tu ya kufikiri namna ya kutembea na watu wanaotusumbua. Ahadi hiyo ni kwa ajili yenu na kwa watoto wenu na kwa wale watakaoitwa baadaye kutoka mbali. Na labda tuende ubatizo wa Paulo mwenyewe. Matendo 9:1 mpaka 9. Utakuta hapo mashauri, lakini naomba usome 17 na 18. Matendo 9:17 na 18, aliyepata atasoma. Hapa ni wakati Paulo anakwenda kuwa akiitwa Sauli, anaenda kuua watu Dameski. Na ndipo anakutana na Yesu. Anapokutana na Yesu anaanguka, anakuwa kipofu. Anapokuwa kipofu anasikia sauti ikimwambia, Sauli, Sauli, kwa nini unaniudhi? Mbia, nani wewe Bwana? Mbia, mimi ni Yesu unayeniudhi. Sasa ameshakuwa kipofu. Sasa inakuwaje Bwana? Ingia mjini utapata jambo la kufanya. Na hapo sasa ndio tunaenda mwishoni kwa ajili ya muda wetu. Mmoja anisomee Matendo 17 na 18. Kitu ninachotafuta hapo, Paulo amebatizwa ubatizo wa namna gani, wapi? Huyu Paulo amebatizwa kwenye nyumba ya Yuda ndani. Alafu kama ni ndani, nitauliza kama ndani kuna mto. Naomba aliyepata asome.
Matendo sura ya 9:17-18.
Ndio.
Anania akaenda zake, akaingia mle nyumbani, akamwekea mikono akisema, ndugu Sauli, Bwana amenituma, Yesu yeye aliyekutokea katika njia ulioijia, upate kuona tena ukajazwe Roho Mtakatifu.
Ndio.
Mara vikaanguka machoni pake vitu kama magamba, akapata kuona, akasimama, akabatizwa.
Akasimama kwenye nini? Kwenye nini wapendwa? Kwenye nyumba ya mtu aitwaye Yuda. Soma hapa kuanzia mwanzo utaenda kufika hapo. Akasimama akabatizwa kwenye nyumba. Nauliza tena, nyumbani kwa Yuda kuna mto? Kuna mto wapendwa? Gorofani nyumbani kwa mtu kuna mto? Paulo anabatizwa ubatizo wa maji ya kawaida tunayobatiza. Mtu asikusumbue na ubatizo wako akikwambia ubatizo wa haki yote. Msomee na hilo, itamsaidia na kukusaidia wewe pia.
Akasimama akabatizwa ndani ya nyumba ya Yuda. Mstari ule wa 11 unaweza ukasoma zaidi upate kwenye ni nyumba ya nani. Labda tusome tupate ni nyumba ya nani. Si mtoni. Na bila shaka alinyunyuziwa maji. Hebu tusome mstari wa 11 wa Matendo tuone ilikuwa nyumba ya nani, ili tuthibitishe kila kitu. Aliyepata Matendo 9:11. Oh.
Bwana akamwambia, simama, enenda zako katika njia itwayo Nyofu.
Ukaulize
Akauliza katika nyumba ya Yuda.
katika nyumba ya nani?
Ya Yuda.
Paulo anabatizwa katika nyumba ya nani?
Ya Yuda.
Ya Yuda, ndani. Bila shaka ndani hakuna mto.
Mtu aitwaye Sauli wa Tarso, maana angalia anaomba. Amen.
Hapo nilikuwa natafuta nyumba ni ya nani na aliyembatiza ni nani. Nyumba ni ya Yuda, aliyembatiza ni Anania, na ndipo na akapata kuona. Maana anaambiwa simama, akasimama akabatizwa. Lakini ukitaka kujua zaidi, nenda kwa mkuu wa gereza, Matendo 16:16-34. Alibatizwa na Paulo na nyumba yake yote. Hii ni baada ya milango ya gereza kufunguka kule, na mkuu wa gereza akaokoka, mkuu wa gereza akawakaribisha nyumbani na akabatizwa yeye na nyumba yake moja. Kulikuwa na watoto kwenye nyumba ya mkuu wa gereza? Bila shaka. Kulikuwa na mto kwenye nyumba ya mkuu wa gereza? Hapana. Kwa hiyo mtu asikubabaishe sana kwenye mambo hayo. Wapendwa, kusudi si kupinga ubatizo wa maji mengi au kidogo. Kusudi ni kuondoa hofu tunazopigwa tunapokutana na watu huko, wanaambia umeokoka lakini kasoro ubatizo wa kiote, ubatizo wa maji mengi, kasoro unabatiza mtoto. Nataka uelewe kwa kuelewa ili tusaidiane na hao wanaotutia hofu. Ubatizo wa Roho Mtakatifu. Hebu tuende kipengele hicho, labda tumalizie hapo. Ubatizo wa Roho Mtakatifu. Nisaidie kumwambia jirani yako ubatizo wa Roho Mtakatifu. Mtu akibatizwa kwa maji anapata neema hiyo au hiyo breakthrough ya kumpokea sasa Roho Mtakatifu. Ukishabatizwa kwa maji una fursa ya kumpokea pia Roho. Tunapobatiza hapa hatuwezi kumbatiza kwa maji tu. Tunasema Yesu Kristo amekupokea katika kundi lake, pokea alama ya msalaba usoni, kifuani. Toa alama hii ukumbuke ushindi wa Mwokozi wako Yesu Kristo. Usione haya kukiri imani yake Kristo aliyesulubiwa kwa ajili yako. Ukimaliza unasema, Bwana wetu Yesu, mpe mtoto wako huyu Roho wako Mtakatifu amuimarishe kuwa wako daima. Ni lazima tufike hapo. Kisha batizwa, una fursa ya kumpokea Roho Mtakatifu. Mtu aliyempokea Roho Mtakatifu inakuwaje? Anaendeshwa katika sheria ya Bwana kama tulivyosoma kutoka mwisho mwanzoni kule. Utaona matokeo ya ujasiri, kiu ya kumshuhudia huyu Yesu kwa nguvu. Utaona habari ya tabia mpya ya kimungu Mungu ndani ya mtu aliyempokea Roho Mtakatifu. Utaona matendo mema yakiongozwa na huyu Roho Mtakatifu ndani ya huyu mtu. Huyu mtu anayeongozwa na Roho Mtakatifu anakuwa na furaha hata angali katika mateso. Hapo bado. Wakati wa Stefano akijaa Roho Mtakatifu, yeye anapigwa mawe, lakini kwa sababu anayo Roho Mtakatifu haoni huzuni ya kupigwa mawe, anaona madirisha ya mbinguni yamefunguliwa. Haleluya. Bwana asifiwe. Kwa hiyo ubatizo wetu unatupa baraka hizo na nyingine nyingi ambazo Bwana anaziachilia kwetu. Kwa hiyo ukiwa katika changamoto katika hali ya Ukristo wako, usinungunike sana. Yatafute mapenzi ya Mungu katika ubatizo huo. Huo ni ubatizo wa Roho Mtakatifu. Ukishabatizwa na wa maji, unaona hizo tabia. Kuna vitu vingi viko ndani yake, lakini angalau hivyo vichache. Je, viko kwako? Maana mtu anaweza kubatizwa akamkataa huyu Roho Mtakatifu, tabia ikawa mbaya.
Hivi kama mtu anaenda kwenye uzinzi na uasherati, yuko Roho Mtakatifu? Kule tunaambiwa ukishabatizwa, ukimjazwa Roho utaendeshwa katika sheria. Ukiamua kujiendesha maisha yako bila Roho Mtakatifu, utaenda kwenye njia isiyo ya kawaida. Bwana asifiwe. Ubatizo ni chombo cha neema. Nisaidie kumwambia jirani yako. Ubatizo si neema. Ubatizo ni chombo cha neema. Ni chombo kilichobeba hiyo neema ya ubatizo. Neema si yale maji. Yale maji ni kutimiza agizo, lakini lile neno linaloambatana na yale maji ndiyo neema yenyewe, ndiyo ubatizo wenyewe. Bwana asifiwe. Kuna mtu mmoja amenielewa. Labda nije kwa mfano wa zamani, tulikuwa tuna familia. Ugali unawekwa kwenye beseni moja, wote unamwagwa hapo na sufuria pap. Kuna watu wana experience hiyo. Kwa hiyo ugali unabebwa kwenye chombo kinachoitwa beseni, si ndio jamani? Unakula beseni, unakula ugali. Hasa ukaacha ugali ukala beseni, ni kitu gani hicho? Utashiba? Ubatizo ni chombo cha, jamani mnisaidie basi nijue mmeelewa. Ubatizo ni chombo cha, sio neema yenyewe. Neema yenyewe imejificha ndani ya huo ubatizo. Kama vile ambavyo beseni ni chombo tu cha kubeba ugali na hatuli ugali. Beseni ni la kuleta ugali pale tulipo ili tule. Ubatizo ni chombo cha neema. Neema iko katika lile neno linaloambatana na ubatizo ule. Amen. Kuna mtu mmoja amenielewa, nimbariki Bwana. Amen. Sasa kama chombo watu wanataka kula chombo, waacha wale chombo, wewe kula ubatizo, wewe kula ugali. Amen. Ubatizo kama chombo cha neema. Haya, ukirudi kwenye ile habari ya ubatizo ndio nini, kuna mahali anasema maji yawezaje kutenda mambo makuu kama haya? Bila shaka wote mmejifunza hilo, sio? Akasema maji siyo yatendayo hayo, ila neno la Mungu lililoambatana na hayo. Si tulisema hayo jamani? Wanafunzi wa kipaimara wa mwaka jana wasimame. Wa mwaka jana. Wa mwaka jana tu wasimame mara moja. Haya, ubatizo wawezaje kufanya mambo makuu kama haya? Mbona wamekaa? Anasema ubatizo si yatendayo hayo, ila neno lililoambatana na hayo. Hivi unahitaji chuo kikuu kujua hilo neno? Bwana asifiwe. Naona muda wetu unatuushia, tukimbieje sasa? Ukitaka kusoma hayo utayapata tu kwenye Biblia yetu. Narudia kusema si utukuzi ubatizo wa maji kidogo na kupinga ubatizo wa maji mengi.
Neno lililoambatana na hayo. Hivi unahitaji chuo kikuu kujua hilo neno? Bwana asifiwe. Naona muda wetu unatuishia, tukimbieje sasa?
Na uzamishwe Jordan. Alafu situkuzi kwamba watoto wasibatizwe. Ahadi hii ni kwa ajili yetu na kwa watoto. Nilikwenda Israel, tukaenda na mtu mmoja, wakataka kutuzamisha kwenye maji ya mto Jordan. Kuna mahali pazuri wanapobatizia pale Yesu alipobatizwa. Yule mtu akatuambia ukifika hapa una rededicate ubatizo wako. Yaani unahuisha ubatizo wako. Kwa namna ya kuhuisha ubatizo wako ni kuzamishwa kwenye maji, halafu unazamishwa na mlei, wala sio mchungaji. Tukakaa na mchungaji anaitwa Maruchu mahali, tukasema hii kitu ni sawa. Tukaanza kujifunza kabla ya kwenda kukubali. Tukaona si sawa. Tukasema ubatizo ni mara moja tu na tulikwisha batizwa, hatuhitaji ubatizo wa mara. Sasa kuna watu wamebatizwa mara 7 hapa. Hivi mara ya kwanza haijakukusaidia, mara ya pili haijakusaidia, mpaka mara 7 haijakusaidia. Ubatizo unatakiwa umruhusu Roho Mtakatifu alete badiliko la ndani, uishi maisha matakatifu. Amen. Ubatizo maji hayawezi kukubadilisha, ila hilo neno ndani ya hayo maji ukilichukua ukamuhitaji Roho Mtakatifu, ubatizo umekamilika. Amen.
Na mtu mmoja amenielewa. Sasa hatari iliyopo hii ya kurudia ubatizo, hebu mwambie jirani, kurudia ubatizo ni kupuuza neno na kuyathamini maji. Na mimi nimekwisha kuwaambia hatuli beseni, tunakula ugali. Kuna mtu anaweza kuunganisha hayo maneno? Bwana asifiwe. Kurudia ubatizo ni kuacha ugali ukaenda kwenye beseni. Kurudia ubatizo ni kuliacha neno lililoambatana na yale maji uliobatiziwa ukayatukuza maji kuliko neno. Kuna mtu mmoja amenielewa? Hebu aliyenielewa apunge namna hii. Sifa na utukufu kwa Bwana kama umenielewa. Haleluya. Na sasa mtu asikuhukumu kwa ubatizo wako. Chukua hiyo mistari michache msaidie. Sasa unajua kilichotokea waliponyang'anya watu wa ubatizo wa maji kidogo, wakaenda huko wakagombana watu wengine. Walipogombana wakazua neno. Wewe ulibatizwa kwa ubatizo wa gani? Nimeshabatizwa ubatizo wa maji kidogo, nimeshabatizwa ubatizo wa maji mengi. Anamuuliza, maji mengi uliobatizwa ni mtoni au ndani? Mtoni. Je, hayo maji yalikuwa yanatembea, yalikuwa yamesimama? Unajua ni mtu anaenda kuzua tena nani yake, dhehebu lake. Yalikuwa yanatembea, yalikuwa yamesimama, yalikuwa yametuama. Ambia wewe ukubatizwa, ulikuwa mtu wa kwanza, ulikuwa mtu wa pili, mtu wa 10. Wewe ulioga dhambi za watu wote waliotangulia pale ndani. Hii si usumbufu tu jamani. Yaani ukibatizwa mtu wa 10, hujabatizwa, umeoga dhambi. Kwa hiyo njoo nikubatize kwa maji yanayotembea. Ndio ubatizo. Huyu mwingine akagundua, ehe, maji yanayotembea sio. Akauliza, je, hayo maji yalikuwa yametembea au yalikuwa yamesimama? Mbe alikuwa anatembea. Yale yaliyobarikiwa yaliondoka ulipobatizwa. Kwa hiyo wewe hujabatizwa bado, njoo nikubatize upya. Si usumbufu? Bwana asifiwe. Jamani, wangapi wamebatizwa kwa maji kidogo? Sifa kwa Bwana. Naomba usimamie kwenye ubatizo wako kwamba nimebatizwa na nimebatizwa kabisa kabisa. Amen. Kama una swali lolote kuhusu ubatizo, karibu. Dakika 2. Kuna mtu amenielewa kidogo? Mimi nilitaka kufundisha tu ubatizo, mtu asikusumbue hapa hai. Hapa mahema yako ya kutosha. Sasa na ubatizo ndio nasumbua.